Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, ni ite mkali wako Msati KA Mjeda. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakanyaga kiutani mpaka kuta kucha. Bwana, leo nipo kwenye best interview pamoja na mwanangu wa faida hapa. Nimesafiri kutoka kwenye zile anga zangu na moja kwa moja nimekuta nimejikita kwenye ule ule msitu wa Amazon. Hapa tumekutana na mnyama kabisa ambaye anaendelea kufanya kazi yake ya komedi hapa kwetu Camp Nyarugusu. Bwana, mimi jina lake nalijua, lakini natumai kwamba wewe utakuwa ulijui, kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake kiundani zaidi. Mambo vipi bro?
Mambo vipi? Salama kabisa.
Fresh Sasa mbona kama unanigeukia mimi mwanangu?
Nigeuke wapi?
Unageukia huku?
Huku. Mi salama salimini, mzima wa afya.
Okay. Ya jina kidogo brother.
Jina langu mimi ndio wanaitaka Wabazimu Musazi Wetu.
Wabazimu?
Wabazimu Musazi Wetu.
Na kwa nini uliamuaga kujipanga hiyo jina la Msazi wa Bazimu Wetu?
Mimi niliamuaga kujipanga ile jina juu nilionaka ni jina. Yaani ni jina mengine majina.
Kwa sababu tukiangalia msazi ni msazi yule anaokota vitu barabarani, kwa hiyo unaona unaokota hivyo vitu ama ni msazi mwingine tofauti?
Mimi ni msazi wa bazimu. Kwanza unajua kuna kwa kabila ya bazimu.
Sijui, ndio unapaswa kuniambia, maana mimi sijui, najua wabazimu ni yule tu ambaye ni yani kama chizi chizi fulani tu hivi.
Mwiyo familia na mimi niko hemo, lakini sasa mimi niko mweni nilitorokaka mwile familia, lakini ile jina njui ikabakia.
Jina ya wabazimu.
Niko mwile familia juu kuko muda na kuwaka saa niko na titre mwile familia juu mimi ndio rais wa mataira. Kisha nikakia kukua tena wabazimu, manake mimi niko rais wa mataira mwile familia ya bazimu.
Okay. Na kwa hiyo uliamuaga kujipanga ile jina la wazimu?
Kwa sababu wakati niko afanya mambo yangu, niko afanya kazi, watu walikuwa wanafanya yani unajua kuna kuwaka kule kusema seme unamtapa mtu huko unatapa mtu huko sasa huko unamtukana.
Okay.
Uwe jamaa huyo ni hatari kabisa, atakiaka kuwa chizi huyo. Nikasema bo hilo ni Kwa sababu nikikuwa nafanya ile mambo na wananiita utakuja kuwa chizi.
Ni jina.
Nikasema hapana, ile deno ya chizi ile ndio itakuwa jina yangu. Juu ukisema nitakuwa kuwa chizi na mwenyewe nisha kuwa chizi, maana huko sio kwa nipongeza.
Ina maana jina hilo lilipanga la uchizi kwa sababu watu fulani walikuwa wanakuita kwamba unavyofanya hivyo uchizi.
Yani wewe utakuwa chizi, wewe utakuwa chizi, na mimi nikasema hilo jina ni la chizi, acha nilivale.
Okay.
Ndio itakuwa chizi.
Bwana, tutoke huko tujielekeze moja kwa moja kwenye story yetu hapa. Tumesikia kwamba Wabazimu umeiandaa ndoa. Ina maana kwa mwezi huu hapa kuna ndoa ambayo ipo kwa sababu yako na msanii ambaye mimi namfahamu. Kwa hiyo nahitaji umzungumze live ili baadhi wengine wapende kumjua.
Unajua mi kweli naandaa ndoa. Na naandaa ndoa na Dogo Zuu. Hii ndoa
Subiri, subiri kwanza, subiri. Dogo Zuu unamfahamu mwimbaji wa muziki ama Dogo Zuu mwingine ambao labda mimi simfahamu?
Ndo huyo huyo muona yua. Dogo Zuu, Dogo Zuu huyu mwana mpaka na Nyago. Na Nyagomani. Ule ndio sheria wangu mwana andaa naye ndoa huyu.
Ina maana unataka kutuambia kwamba yeye na Nyago sasa hivi hapo tena kwenye mahusiano?
Abako bibi baba, hii ndoa ilikuwa balikuwa banaiviole, ilikuwa violence ya ndoa. Bakuwa na kigima mampe, bakuwa kigima nampe ndoa.
Kidnape.
Bakuwa kidnape ndoa. Ina maana hii ndoa yenyewe tutafanya sasa njoo ndoa. Hii njoo ndoa yenyewe itakuwa mabitunguru, maonja, maonyo, et tous ensemble na hii njoo ndoa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Dogo Zuu na Nyago Mene ndoa ambao walifanyaga hapo juzi ilikuwa ni ndoa ya brand tu, hii ya kwenu ndio itakuwa ndoa kabisa ambayo ni ndoa ambayo utamchukua Dogo Zuu na kumpeleka kwenu.
Haki ya Mungu. Afu hii ndoa niko na prepare. Niko prepare sana naweza ianza Dar es Salaam juu makuta yenyewe niko nayo ni ya mingi sana. Niko sema nianzie Dar es Salaam kisha tukue na magari huku Kigoma tupande humu kambini. Niche niringishe basani. Najua wewe sheria na wewe nampenda sana.
Dogo Zuu.
Nampenda sana sana. Sema tu kwa hata olewa na watu wenye abana hata kimu. Ama ngolo ndaba tuwete chule. Wewe Nyagomane kwanza, Nyagomane iko familia ya watu ya wale watu wenye walimbiwaga kuna mtu na nusu. Sasa ule mtu nusu ndo banyagomane. Sasa wewe alonda watu bafira rabe tuba tetu chule tore.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi umeshamkwapua Dogo Zuu kwa Nyago. Ina maana Nyago na Dogo Zuu sasa hivi tena wapo kwenye mahusiano. Ina maana mzigo huu umeuchukua wewe. Na wewe kama wewe unavyofikiria kwamba pindi umemchukua Dogo Zuu, wewe kama wewe unahisi Nyago atajisikiaje? Ama amejisikiaje kama yeye?
Kwanza ule peti niko mpatia pole sana. Kukunyang'anyiwa demu niko mpa pole sana. Lakini sasa ni matokeo. Juu na yeye atasirika na anasirika. Yeye kusikia tu mimi nataka kuoa anasirika. Sasa asirikie kwa hata sirikia juu hawezi pinzana na batu eba kwa makuta na nani na kakimu kanani kakukomala. Ndina simu watabira tubiwe lechano bi ama ngolo nde yechuli. Wewe kuona ile ni sawa. Na mwene natia nshenga ni follow. Ndo nshenga wa ndoa yetu.
Ina maana Folo ndo atakuwa shenga wa ndoa.
Yeye si ndio sengi wewe masiku.
Sengi.
Ndo sengi wangu na ule mwene atumaka tumaka kwa Zuu.
Ina maana yeye ndo ulikuwa unamtuma sana kipindi unapotongozana na Zuu.
Yeye njo nakuwa na ntuma ntuma. Kama basikilizani na Nyago ni sababu ya hivyo.
Kwa sababu unamtumatuma kwa bwana, ngoja napata mjue kitu. Ina maana unataka kuniambia kwamba bifu ya Nyago pamoja na Folo ni kwa sababu Folo alikuja kuwa mshenga wako na ulikuwa unamtuma sana kwa Dogo Zuu, na ndipo hapo bifu yao ilipokuja kuanza. Ina maana
Kabla abaya imba ile yabo bana follow aklame ile yabo follow follow ma Nyago Nyago ma njo nilianza katongoza Zuu. Ni kutongoza Zuu ile wakati nikasema hapana, aba bapeti banaungana, acha sasa na mimi nichokonowe. Nikaenda nikatumana follow kwa nani? Kwa Dogo Zuu. Akaenda nipangia mistari labda eba nena ena kwachibwa. Ina maana hivi best wangu wa karibu mwenyewe niko ajitegemea ndio atakuwa pembeni yangu, ndio atakuwa nani? Ule kakondeleta bwana harusi ni follow.
Atakuwa Folo. Na kwa jinsi umefanya hivyo, si unaona kama unataka kuinua bifu na bifu nataka kuwa nyingi sana kati ya Folo pamoja na Nyago?
Unajua Nyago saa alimba na mwenzake kwanza ile ngoma. Anazidi kuimba sana, mwenzake anaanguka. Unajua ile ni bisirani yenyewe Follow iko na ndio maana Follow naye aliamua kabisa ungane na mie kwenda kunyang'anya Zuu.
Kwa sababu ya hasira yani.
Asira hawezi imba na mwenzake kisha yeye aendelee kuimba na walipatana sema ache kwanza. Waso cho endelee ikemba vile maana mwenzake azimike. Nikasema Follow kamata pase hii. Follow naye akasema merci mon grand frère, mon grand sœur, mon grand sœur. Nikasema sawa petira ngai zoa nani dili oyo. So ya oyo changa so zu ombole nivo wabazimu njiko anantaka na ndoa tuanje kuunga. Peti akakamata dili.
Akamata dili.
Akakamata dili.
Au sio?
Yei.
Na vipi tumesikia kwamba kwenye ndoa hiyo kuna wasanii wengi ambao wamealikwa na pia kuna wasanii ambao watakaoimba. Na kwa jinsi fulani nilivyosikia kwamba umemweka hata pia adui wako ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa Zuu na kumweka kwamba yeye atakuwa ni msanii ambaye ataburudisha kwenye sherehe hiyo ya ndoa. Je, unafikiria kwamba atakubali ama unataka tena kuongeza bifu zaidi ya bifu nyingine?
Umepigaje hapo? Ye. Ni kweli. Unajua mwenye ataimba kuile ndoa ni yeye Nyago. Nyago mane ndo mwenye ataimba kuile ndoa. Hivi niko apenda niangalie kwanza kwa bajeti yangu nipatie makuta enda rekodi ile ngoma. Njii ikifika le 6 ya mwezi wa 7 ndoa inakamilika.
Inakamilika
Sasa ifo pete kutaniwa na rekodi ile ngoma.
ile ngoma.
Yeye ndo atakuwa mwimbaji wa ile harufu burudishaji wa watu. Unaona? Yeye ndio ataburudisha watu.
Yeah, okay.
Nyagomane ende wabazimu na Zuu.
Ina maana ndoa hiyo yeye ndio atakuwa mburudishaji mkubwa sana kwenye ndoa hiyo.
Ndiyo.
Na ndoa itafanyika lini na itakuwa sehemu gani, ili baadhi ya watu wapate kujua kwamba ndoa itakuwa wapi, ili waje washuhudie harusi ya Zuu pamoja na Wabazimu.
Hii ndoa niko apenda nishushe Bunagana.
Yeah. Bunagana.
Niko apenda nishushe Bunagana. Juu mandoa ya mingi isha tumikia kule, nikitumikia kule Nyago anaweza leta mu mikoshi. Juu yeye alitumikia huku, ifo na mimi nishushe huku. Itaanza U Center, ikitoka U Center ndio inashuka huku sasa Bunagana.
Okay.
Tarehe 6 za mwezi wa 7 kamili ile siku ndio ndoa itaanza.
Asante sana. Na unawaambia nini mashabiki wako wote ambao wanapenda kufuatilia kazi zako na mashabiki pia ambao wanapenda kufuatilia kazi za mke wako, na maana tuseme mchumba wako ambao kesho yake utakuja kumuoa? Unawaambia nini wewe kama wewe?
Unajua kwanza Mimi naweza sema shukrani sana kwanza kwa kunifuatilia na kukufuatilia kazi zenyewe niko afanya. Ukiona mimi nafanya kazi na msanii yoyote ule, fuatilia ile kazi juu ya nini? Mimi siyakuwa kwanza hata na channel. Sawa. Kwa hiyo mimi ningaliki msanii wa ningaliki naitwa, siyakuwa na bosi wangu binafsi. Sawa. Kwa hiyo unavyoona mimi sura yangu inaonekana mwile movie, fuatilia ile movie, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.
Okay.
Sawa. Na mpenzi wangu naona hii siku iko afaa kazi ya mzuri sana.
Okay.
Juu mwide zuri kwa penda nitungie wimbo. Wimbo yetu ya mimi na yeye.
Okay.
Na yeye mashabiki wake wamfuatilie na wazidi kucomment kazi anazozifanya na kushare na kulike.
Okay.
Na mashabiki wote wa Bimamba wote wazidi kutufuatilia juu mimi nitakuwa naonekana ku Bimamba kila siku. Kila kipindi nitakuwa niko naonekana yeko.
Asante sana. Asante. Okay, neno moja basi kwa Nyago Mene ambaye sasa hivi tunataka kumweka adui wako kwa sababu umemkopoa demu.
Nyagomani na nataka nikwambie hivi Petina Ngai, usisiriki ni maisha, lakini naweza penda ujitahidi sana hii wimbo ya mariaji uitunge juu najua wewe ndio nakuaminia sana, mburudishaji wa hii ndoa atakuwa ni wewe. Kwa hiyo excuse me, uniheshimie sawa?
Oh.
Na napenda sana kazi yako.
Asante sana. Neno moja lingine kwa Follow tu ambaye ni mshenga wako.
Petit Follow, merci sana kwa kazi yako afanya, na nashukuru sana na mashabiki wako wazidi kuendelea kukufuatilia.
Okay.
Wazidi kukufuatilia. Petit, uko unafanya kazi ya mzuri sana na unalala sana. Njoo mabako kuonea. Ubechi wewe ulikuwa kama msanii wa True Music ama ulikuwa uko wa Follow Bogati? Msanii depule anataka kuimba, ulimba ulamuke, akukuwa msanii wa True Music, huku msanii wa Follow Bogati.
Follow Bogati ndio jina lake?
Ni sinabibirira. Huko msanii ujitegemee.
Bana Ponga.
Bana punga. Sasa ujitegemee, maana huko unapenda utuambie aseme ulikuwa wa True Music, ulivyotoka True Music ukazimika.
Okay. Bwana, asante sana ndugu watazamaji wa Bimamba TV. Ulikuwa nami mkali wako Msate KA Mjeda. Baadhi wengi sana jina lile lile la utani Vasco Timaida, kwa ukiniita hivyo tutakanyaga kiutani mpaka kuta kucha. Bwana, leo nilikuwa na mwanangu kwenye ule ule msitu wa Amazon ambaye amezungumza mengi kuhusiana na ndoa yake. Wewe kama mshabiki wake, tarehe 6 ya mwezi wa 7 anaandaa ndoa yake pamoja na Sister Zoo. Kwa hiyo anakukaribisha wewe kama mshabiki wake kushuhudia ndoa hiyo. Bwana, sina mengi ya ziada, kauli mbiu tu, ukisinzia stendi basi ujue BC itakuacha. Ili usikuache, kumbuka kushare na kucomment pia na kusubscribe ili kupata monyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera si mwingine ni Gentleman, chini ya udhamini wa Black Mamba mwenyewe. Bwana, sina mengi, wacha nikuambie chao.